Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Watu wanahitaji kujua, Rehema, umekuwa diwani miaka 5, umewafanyia nini wakazi wa Tabora? Umewafanyia nini wananchi wa Chemchemi? Lakini je, kwa udiwani wako vipaumbele gani ulivyoahidi? Vipi umetekeleza na vipi bado? Waheshimiwa wananchi, mimi vipaumbele vyangu kwa awamu iliyopita vilikuwa vinne. Rehema Kabata nilisema iwapo mtanipa ridhaa kuwa diwani wenu, nitahakikisha katika masuala ya elimu wajibu wa mtoto uwe ni kusoma na wajibu wa mzazi ni kumsomesha mwanaye. Nashukuru sera ile imekuwa ni ya kitaifa, inatekelezwa, ingawa sisi chama cha wananchi CUF tunasema ile bado hawajaifikia tunavyotaka, kwa sababu katika ilani yetu sisi chama cha wananchi CUF tunahitaji mtoto asomeshwe bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Haki! Lakini pia nikawaambia nikiwa diwani mimi sihitaji barabara za Tabora hizi za Chemchemu hii ziwe kama tunaishi Ndevelwa. Niliyasema na recorded zipo. Na niseme nimekuwa diwani, baadhi ya barabara zimetengenezwa. Kuna watu wanasema Rehema kwani ana hela mpaka atengeneze? Sina pesa mimi, lakini niliahidi nikiwa diwani nitasimamia na nimesimamia. Jambo jingine nililoahidi kwenu, mimi kama mzazi, mimi kama mama, nilisema sikubaliani na Town Clinic ambayo imeanzishwa miaka 40 na huko, eti watu wanatoka hapa wanakwenda kujifungua Kitete, na wakati watu wengine wa Isevya wana zahanati yao na wanajifungulia pale, watu wa Kiloleni wana zahanati yao na wanajifungulia pale. Chemchemu inahudumia zaidi ya kata 6 ikiwemo Gongoni, Mwinyi, Malolo, sijui na wapi huko, zaidi ya kata 6. Kwa nini tukose kituo cha kujifungulia? Nikasema nikiwa diwani wenu nitahakikisha tunapata kituo cha kujifungulia. Baada ya miezi hii kituo kilisimama na leo watu wanajifungua pale. Lakini pamoja na yote yanayofanyika hapo, wanasema ukitaka kujua utamu wa ngoma ingia ucheze. Baada ya kupata kituo kile, tumekutana na changamoto zingine ambazo naendelea nazo kuzitatua mdogo mdogo. Kituo kile sasa ikafika mahala wamama wanaumwa uchungu, mtu anapita barabarani anawaona. Nikapiga kelele kwenye baraza la madiwani, mashahidi wanajua, na madiwani wa vyama vyote ambao walikuwemo kwenye baraza wanajua. Nikapata baadhi ya madiwani wakaniunga mkono. Nikaenda nikatafuta wabunge wote mnaowajua nyinyi wa Tabora Manispaa, wote viti maalumu na wakuchaguliwa. Aliyenisapoti mmoja tu, Mheshimiwa Munde. Mheshimiwa Munde alinipa mifuko 50 ya simenti na aliniahidi siku ya wanawake pale uwanja wa Chipukizi. Nilishindwa kuzizuia kama mzalendo, nilikwenda nikamkumbatia. Akatoa mifuko 50. Huyo Mwakasaka alikuwepo. Waheshimiwa wote wa bunge mnaowajua walikuwepo. Hakuna aliyetoa mfuko hata mmoja. Lakini mifuko ile 50, ndugu zanguni, sio ukuta. Na hii ndio CCM wanaisemea sana. Wanasema ukuta wenyewe kajenga Munde. Munde aniletea simenti ya kuniletea ukuta. Mheshimiwa Munde ameleta mifuko ya simenti na mshukuru, na siwezi kumkatalia yule dada yangu. Lakini mifuko ilipofika tukaanza kupambana na wataalamu wa hospitali. Tunapata wapi pesa za kufyatua tofali? Tumepambana, zikaja hela za RBF. Tukaongeza na mifuko mingine, tukaweka pale, tukafyatua tofali. Lakini pia mimi kupitia ODC yangu, ambapo ni vikao vya kamati ya maendeleo ya kata, wakiwa mwenyeviti wa mitaa 12, sio hawa sasa wa mwendo kasi, wale wa nyuma waliokuwepo kina Mzee Ali Musa, kina Ashura Hamisi na watu wengine. Wale wazee wakasema kuna pesa imekuja 20% zaidi ya 300,000. Mheshimiwa diwani, tunakuomba pesa hii tusile hata 100, tununue mawe tukajenge zahanati yetu. Wazee wakajikusuru, tukachukua tripu 3 za mawe tukapeleka zahanati pale. Baada ya hapo zikaja hela za RBF, tukaanza kujenga ukuta. Nalisema hili mara kwa mara na kwa sauti kubwa, na waombeni wanachama Chama cha Mapinduzi ambao mko Maeneo haya, kawaombeni viongozi wenu wa Chama cha Mapinduzi wakaondoe kale ka ofisi kao mle walimong'ang'ania, watoke mle ndani, waachie zahanati iwe huru, wawapishe wazazi wajifungue kwa amani. Tumeziba ukuta, maana yake mama awe na faragha. Leo wanakaa Chama cha Mapinduzi wana vikao mle ndani, kuna wanaume, kuna wanawake. Ile stara tulikuwa tunaitafuta ya mwanamke iko wapi? Na wanategea tegea, walitaka ule ukuta waufungue. Na mshukuru Lasi. Lasi akasema hapa ukuta lazima usimame kwa sababu hii ni kiwanja kimoja. Lakini Chama cha Mapinduzi akasema tukiziba tutampa sifa Rehema, ni bora tuachie ka mlango wazi tuendelee kuingia. Wakati ile ofisi hata wao Chama cha Mapinduzi hawakujenga, walijenga wananchi wakazi wa Tabora Manispaa wakiamini wanatengeneza kituo cha polisi. CCM walivyoona haya wala nsoni, wakang'ang'ania, kikawa ndio ofisi yao ya Chama cha Mapinduzi ya kata. Na waombeni sana, kawaombeni watoke mle ndani, kwa sababu malengo haya hajatimia. Dhamira kumlinda mama na mtoto haijatimia. Watupishe, waachie watu wa zahanati peke yao na wagonjwa wao. Kama hawana viwanja pale mbele wana soko la Gama, wakachukua hata meza mbili tatu watengeneze ofisi wakae. Ushauri bure ndugu zangu, waambieni ukweli, kwa sababu wanaenda kujifungua pale, sio CCM, sio CUF, sio Chadema, na wengine hata vyama hawana. Tunawaomba watupishe, na ipo siku tutakuja tuongoze maandamano tukawatoe kwa nguvu, kwa sababu wamekuwa hawana ubinadamu. Waheshimiwa haki, jambo langu lingine la nne ambalo niliahidi kwenu wananchi, nikasema mimi Rehema Kabata, iwapo mtanipa udiwani, nitahakikisha tunapata soko la kisasa. Haiwezekani soko hili halieleweki. Mwingine anauza ntole huku, mwingine anauza nyanyantole huku, mwingine anauza bamia huku. Imekuwa soko shaba la bagala. Lakini hata lile soko ambalo Chama cha Mapinduzi wanachukua 500,000 kila mwezi, juu lina mawe, linauliza niue nisiue. Walinzi wanawalipa wenyewe, mvua zikinyesha maji yanawamwagikia. Kazi ya diwani, unakwenda na bongo yako, unakwenda na sauti yako. Mwenyezi Mungu amenijalia sauti, Mwenyezi Mungu amenijalia huruma. Naamini ninao uwezo wa kuwapambania Watanzania, naamini ninao uwezo wa kuwasemea watu. Naombeni ndugu zangu, mnichague tarehe 28 niende nikawe diwani wenu, nikaendeleze yale niliyoyaachia. Waheshimiwa wakazi wa Chemchem, kumekuwa kuna soko mbingo. Juzi nilifanya katikati hapa, nilifanya mkutano pale Dampo, nikawaambia wakazi wananchi wa pale, nikawaambia hawa walivunja soko hili kwa sababu sisi madiwani tulikuwa tumestaafu, lakini laiti ningekuwepo, yale sio makubaliano ya madiwani kwenye baraza letu. Sisi tulikubaliana madiwani wanaouzia biashara chini, kwa sababu pale ni dampo, wanyenyue meza ziwe juu. Ndio makubaliano yetu ya halmashauri, maandishi yapo na maelekezo yapo. Sisi tumestaafu mwezi wa 6, mwezi wa 7 wakanifata viongozi wa soko wakasema, mheshimiwa, tumeambiwa tunavunjiwa. Nikamwambia kwa nini? Wakasema ndio hali halisi ilivyo. Nakuja kuamka asubuhi watu zaidi ya 50 wako nyumbani kwangu. Wakasema, mheshimiwa, twende ukaone kuna tepe zimezungushwa hapo kwenye soko. Kweli nimekuja nikakuta watu wa halmashauri wamejaa na wanasema lazima meza zivunjwe. Jamani, mimi kama binadamu nafahamu mitaji ya watu. Watanzania wengi pesa zao wanakopa. Unapokwenda kumvunjia manake unampoteza kwenye njia. Tukaondoka mimi na wale baadhi ya wafanyabiashara, tukaenda mpaka kwa mkurugenzi. Nikafika tukaongea na mkurugenzi. Mwisho wa siku ikaonekana waachiwe wiki moja wamalize biashara zao wavunjiwe. Lakini hayo hayakuwa makubaliano ya baraza la madiwani. Nirudisheni nikaisimamie sauti yangu, nirudisheni nikasimamie makubaliano ya baraza la madiwani na wafanyabiashara. Hicho walichokifanya si sahihi.